Mpenzi mtazamaji, kama unavyofahamu kwamba lile kundi la Kahogos ama Kanani Kwaya siku ya leo tarehe 12 ndio wanasafiri kuelekea nchini Ujerumani kwa safari ya kihuduma, na nimeweza kufika tu muda mchache kabla ya safari yao kuweza kuzungumza na wao ili tuweze kusikia wanaelezeaje safari hiyo, na nimebahatika kukutana na kiongozi mmojawapo, na napenda ajitambulishe jina lake, aeleze yeye ni nani na anaielezeaje safari hii hapa. Karibu kaka.
Asante. Jina langu naitwa Nuru Masunga. Ni Prince wa CAHOGO'S Kingdom.
Ndio.
Ndio kiongozi mkubwa wa CAHOGO'S Kingdom. Tunamtumikia Mungu katika grupu hili.
Ndio.
Ndio.
Aha, unaielezeaje safari hii ambayo mmeipata kuelekea nchini Ujerumani kwa ajili ya huduma? Mtazamaji anatamani kujua hasa kitu gani ambacho mnakwenda kukifanya Ujerumani huko.
Aha. Okay. Kimsingi kwa mimi pekee naweza nikaeleza mambo mengi, lakini kwa muda huu nikwambie mambo machache. Cha kwanza, safari hii nimeipokea kwa furaha sana.
Ndio.
Naielezea katika furaha ambayo iko ndani ya moyo wangu, kwa maana ni kitu ambacho hatujatazamia kukipata. Nafikiri ni wakati ambao Mungu ameona kwamba tunaweza tukafanya, tunaweza tukamtukuza kupitia hata nchi nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi this is a privilege na ni nafasi ambayo naamini nitaitumia vizuri sana kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ndio.
Amen.
Mnaenda kukaa Ujerumani kwa muda gani?
Ujerumani tunaenda kukaa ni mwezi mmoja. Tunaenda kukaa kwa mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Okay.
Ndio.
Na ulijisikiaje kwa mara ya kwanza mlipopata taarifa hizi za safari hii ya kwenda nchini Ujerumani?
Da, kaka. Kwanza ikiwa ni mara ya kwanza kabisa unaenda nchi ambayo ulikuwa unaisikiaga tu. Kaka, ni furaha ambayo sidhani, yani ni haielezeki. Ni haielezeki. Ni furaha sana, yani nilijisikia furaha sana.
Ndio.
Mpaka hapa ninapoongea ni kwamba nina furaha. Cha kwanza nahisi kuheshimiwa na Mungu kama Mungu.
Ndio.
Kingine pia ni neema ambayo siwezi kujivuna kwamba mimi ni mkubwa sana kwamba nimestahili hii. Na naweza nikasema ni neema tu mimi kupata hii nafasi.
Ndio.
Yes.
Basi kaka, Mungu akubariki sana na watakia kila la heri.
Asante.
Amina sana.
Amina.
Mimi ni mwalimu ndani ya Kanani Kwaya.
Ndio.
Yeah, ndio ni mwalimu.
Okay.
Yeah.
Aha, hili kundi limekuwa likifanya vizuri kabisa kwa tasnia ya uimbaji wa muziki wa Injili, wamekuwa wakifanya vizuri, tumekuwa tukiwashuhudia na wameweza kupata fursa kwenda nchini Ujerumani siku hii ya leo.
Ndio.
Aha, wewe kama mwalimu umejisikiaje binafsi?
Yeah. Yaani kwa kweli nilishindwa siku ya kwanza tulipopata hizi habari za kwenda kuhudumu katika nchi ya Ujerumani. Yaani nilihisi kama ni ndoto fulani hivi, nikajiuliza maswali. Kwa mara ya kwanza sikuwa nimepata furaha, nilipata mshangao, lakini kadiri siku zilivyozidi kwenda mbele, ni furaha ndo ilikuja. Yaani unajua kitu ambacho hujakizoea kwenye masikio yako unaona kama ni surprise fulani. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza haikuwa kama ni furaha, ilikuwa kama ni surprise.
Ilikuwa surprise.
Mpaka kadiri siku zilivyokuwa zinaenda mbele nilijua ni uongo, lakini baadaye ndo nikaja kuona ha, mbona ni kweli.
Kumbe kweli.
Kweli, lakini kwa sasa hivi kweli na furaha kubwa sana.
Ndio.
Yeah.
Okay, mnaenda nchini Ujerumani ni kwa ajili ya huduma na ile ni nchi ya ugenini.
Yeah. Yeah.
Vipi kwa upande wa uimbaji, umewatrain vipi waimbaji wako?
Kweli tunamshukuru Mungu tumefanya mazoezi sana. Yaani kama mazoezi tumefanya sana, lakini pia mbali na mazoezi pia tumemuomba Mungu sana kwa ajili, tunaamini kwamba Mungu ametupa hii opportunity kwa ajili ya kwenda kuifanya kazi yake.
Ndio.
Kule historia kule tumeipewa kidogo, ni kwamba ni watu walishatuletea Injili, lakini ni watu vijana wengi sasa hivi kule hawaendi makanisani wala hawamfahamu Mungu. Kwa hiyo si kazi ndogo tunaenda kufanya, zaidi ni kwamba tunaenda tunaimba, lakini si kwa ajili ya kufurahisha mtu, lakini kwa ajili ya kuleta mwamko mpya tena katika miji ile na katika nchi ile.
Ndio.
Yeah.
Aise kaka, Mungu akubariki sana na kutakia safari njema.
Yeah. Amina.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Hey, shalom brother.
Shalom.
Habari ya uzima?
Poa kabisa.
Naona uko vizuri kabisa kwa ajili ya maandalizi ya safari.
Tuko salama kabisa. Salama kabisa.
Ehe, hebu waelezee watazamaji wanaokutazama muda huu, wewe ni nani?
Mimi naitwa Martin Manase.
Ndio.
Naweza nikasema ndio mhasibu wa CAHOGO'S Kingdom na Kanani kwa ya msikitini.
Okay, wewe mshika fedha yani. Okay.
Ya.
Ehe. Unaelezeaje safari hii ambayo mnasafiri siku ya leo kuelekea nchini Ujerumani?
Kwa kweli kama kwa mimi au kwa kikundi ni kama bahati fulani ambayo tumeipata, kwa sababu sio kitu ambacho tumekitegemea kwa urahisi kufanikisha safari hii.
Ndio.
Kwa sababu toka tumepata habari kwamba tutaenda, changamoto za maandalizi na nini na nini, mambo yalikuwa mengi, lakini kwa kweli sasa hatimaye bado masaa kadhaa tuondoke.
Ndio. Okay.
Binafsi wewe binafsi unajisikiaje kupata fursa hii ya kusafiri kwenda nchini Ujerumani?
Yaani mimi kama mimi hapa yani naona zile ndoto zinatimia sasa. Kwenda Ujerumani kidogo, unajua mbali ni watu kama sisi, lakini wao kidogo wana maendeleo.
Okay. Ndio. Yeah.
So tunaenda kuangalia, kujifunza wanafanya nini.
Kujifunza wao wanafanya nini. Ndio. Hii inakuwa ni experience kubwa katika maisha.
Sana sana sana.
Aise kaka, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Tunawatakia kila la heri.
Asante sana.
Amina sana kaka.
Amina.
Hey, care to lake and smoky, irbanara on my haki, to reer mesi combretet, to create and lake and smoky. My soul say ya, say ya, say ya, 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 my soul say ya, say ya, varti yellow.
Huyu mambo hayo. Waeleza watazamaji naitwa nani?
Mimi naitwa Jacqueline Jackson, ni mwimbaji wa CAHOGO'S Kingdom na Kanani Choir.
Kwanza ulikuwa unaimba lugha gani hiyo?
It is a Zulian language.
Okay. Wewe unajisikiaje kwanza kupata fursa hii ya kusafiri kuelekea nchini Ujerumani?
Kwa kweli, I feel kwa kweli haielezeki.
Haielezeki.
Kwa sababu ni golden chance, naamini na hii golden chance nitaitumia vizuri na Mungu ataenda kutukuzwa huko napoelekea.
Hufanyi kosa.
Sifanyi kosa kwa kweli.
Mara ya kwanza ulipopata taarifa hizi za kwenda Ujerumani ulijisikiaje binafsi?
Nilijisikia furaha kwa sababu kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu, maybe kuna baadhi ya watu hawakioni, lakini kuna wale ambao Mungu amewaonyesha kwamba fulani ana kitu cha tofauti au kitu kwaya fulani sehemu fulani ina kitu cha tofauti. Kwa hiyo let's tuwaalike hao watu waje huku kwetu.
Kufanya huduma. Yeah. Sasa unawaelezaje wanaokutazama muda huu hapa?
Kwa kweli nawaelezea kwamba kumtumikia Mungu kuna faida.
Kumtumikia Mungu kuna faida.
Faida mojawapo ni sisi kwenda nje ya nchi, maana wanasema kwenda nje ya nchi yani one time for life. Lakini kwetu sisi naamini kwamba Mungu anaenda kufungua milango mingi mingi na mingi yani.
Milango mingi zaidi. Yeah.
Kwa hiyo wale ambao mnaogopa sijui kuimba kwaya, sijui kwa sababu labda sijui nini nini nini, njoeni kanisani kwa sababu it's yani sijui nielezeje kwa kweli yani, kwa sababu sijui.
Kuna milango mingi inafunguka kupitia huduma. Basi ubarikiwe sana Jackie, na kutakia safari njema.
Amina kaka.
Amen.
Wewe ukiwa na mimi sitaaibika. E Bwana, najua ukiwa na mimi sitaaibika.
Asante sana. Unaitwa nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Esther Liza.
Siku ya leo unasafiri kuelekea Ujerumani. Unajisikiaje?
Aisee, nasikia furaha ya ajabu kwa sababu yani ndo mara yangu ya kwanza kwa kweli.
Ndio mara yako ya kwanza.
Sijawahi kwenda nchi yoyote ya nje. Yani mwisho wangu tuseme hapo Moshi tu, lakini namtukuza Mungu.
Ndio.
Hii safari imekuja, yani anamshukuru Mungu kwa ni bahati kubwa sana, nasikia furaha isiyoelezeka.
Okay, nafikiri haya yote yanatokea kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Unawaelezaje wale ambao hawana moyo wa kumtumikia Mungu?
I say, wewe kwanza kijana, wewe ni kijana kama mimi, na kushauri na kukusihi sana. Njoo mtumikie Mungu. Yaani kwa Mungu kuna faida, kuna raha, una enjoy, una ng'ara, yaani kila kitu.
Wacha wewe. Basi tunashukuru sana, tunakutakia kila la heri Esther.
Asante sana.
Msafiri salama, mkatuwakilishe vizuri huko.
Amina, amina.
Amina, barikiwe sana.
Asante.
Nani?
Kwa jina mimi naitwa Paulo Allen.
Ndio.
Ni katibu wa kikundi cha CAHOGO'S au ni Kanani, ndio katibu.
Wewe ndio katibu. Okay.
Yeah.
Unaelezaje safari hii?
Kipekee mimi namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu hii ni surprise kwangu.
Ndio.
Na pale unapofanya huduma alafu Mungu anakubariki live, unaona live vitu Mungu anavifanya.
Kikweli ni kitu cha kufurahi moyoni.
Ndio.
So kipekee mimi nafurahi sana na namshukuru Mungu kwamba sasa nakwenda kwenye nchi ambayo sijawahi fika wala sijawahi tazamia kama nimefika. Kwa sababu yani tuseme tu ule ukweli, kuna maprofesa wengi, kuna watu wengi wamesoma, ndio tunakuja sasa kugundua kwamba la Mungu ni la Mungu tu.
Ndio. La Mungu, la Mungu ni kweli.
Haijalishi kwamba maprofesa wamesoma wamefanya nini, lakini hawajawahi kanyaga. Lakini mimi kwa sababu namtumikia Mungu, naenda sasa kuikanyaga ile nchi ambayo sikutegemea kama ningefikaga.
Jehovah is your name. Jehovah is your name.
Ehe. Habari ya uzima, unajisikiaje?
Nzuri. Furaha sana.
Safari unaionaje kwanza?
Nasikia furaha sana.
Ehe, hem niambie kwanza. Siku unasikia kwamba kuna siku, yani kipindi mnapewa taarifa kwamba kuna siku mtasafiri kwenda nchini Ujerumani, siku hiyo ya kwanza ulijisikiaje kwanza? Ehe.
Kwanza nilikuwa siamini.
Ehe.
Nilikuwa na furaha ambayo sio ya ajabu.
Eh.
Ndio, nilifurahi sana niliposikia tunaenda Ujerumani. Ujerumani sio mahali pa mchezo yani.
Eh? Soma mchezo mchezo.
Sio pa mchezo kabisa.
I say. Shalom dada.
Shalom kaka.
Habari ya uzima.
Nzuri, tunamshukuru Mungu.
Maandalizi yanasemaje?
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametufikisha mpaka siku ya leo. Kiukweli tunamrudishia sifa na heshima, maana hakuna kama yeye. Kiukweli tumejipanga na nyimbo mbalimbali za asili, madhi tofauti, ili mradi tu tufikishe ujumbe wa Mungu na ili watambue kwamba sisi vijana tunaweza kumtumikia Mungu, lakini si kwa mambo mengi ya dunia.
Ndio.
Yeah.
I say tunashukuru sana, tunakutakia kila la heri katika safari yenu.
Asante.
Amina.
Amina.
Watu na waseme, watu na waseme, sitoki kwa Yesu, nabaki kwa Yesu.
Ehe. Kwa Yesu. I say mambo vipi? Naona uko fiti kabisa. Naona umeshikilia ngoma nini.
Ndio kaka, ni kweli.
I say, jina lako unaitwa nani?
Bredson Zakayo Laiza.
Aha. Hebu waeleze watazamaji huko Ujerumani hizo ngoma zinaenda kufanya nini huko?
Hizi lazima tuende tukaonyeshe wazungu jinsi Waafrika tunavyojua kucheza ngoma. Ni kweli.
Zitaenda kupigwa hasa.
Kweli kabisa.
Unajisikiaje kwanza wewe?
Anajisikia furaha sana. Kweli.
I say, unaelezaje watazamaji ambao wanakutazama muda huu ambao hawapendi kumtumikia Mungu, wamekaa kaa tu?
Kwa kweli kumtumikia Mungu kuna faida. Kuna faida sana.
I say, uliwahi kutarajia kwamba siku moja utasafiri kwenda Ujerumani huko?
Hapana Aisha.
Imekuwa kama surprise vile.
Ni kweli.
I say. Basi Mungu akubariki sana na kutakia safari njema.
Amen.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Witness David Liza.
Witness.
Yeah.
Ehe, tueleze Ujerumani unaenda kufanya nini huko?
Kiujumla Ujerumani tunaenda kutangaza Injili, tunaenda kumwimbia Mungu. Yeah. Hatuna kingine tunachoenda kufanya.
Moyoni unajisikiaje kwanza?
Najisikia furaha sana kwa sababu sikutarajia kwamba ingetokea siku kama ya leo. Yeah.
Imekuwa kama muujiza vile.
Imekuwa kama muujiza kwa upande wangu. Yeah, nasikia kama ni muujiza.
I say. Unawaelezeaje wadada wenzako ambao hawapendi kutumika, wapo tu makanisani wamekaa, lakini wakati watu kama nyinyi mnatumika kanisani na mnapata bahati kama hizi, ambao hawapendi kutumika unawaelezeaje?
Yaani kitu ambacho naweza nikawashauri, kumtumikia Mungu kuna faida, kwa sababu sisi tunavyotumika mbele za Mungu, yawezekana hakuna namna ambavyo tunaweza kulipwa kibinadamu, lakini Mungu ndo anatupa nafasi kama hizi, tunaenda kutumika nchi za nje. Na sometimes kwa upande wetu ni baraka, kwa sababu yawezekana hakutatokea chance nyingine kama ya leo. Kwa hiyo nawashauri walioko makanisani ambao wanaona kumtumikia Mungu hakuna faida, wajiunge leo waweze kuona faida ya kumtumikia Mungu.
Ndio.
Naitwa Isaac Marika, ni kiongozi na ni mwenyekiti wa maombi wa CAHOGO'S Kingdom ama Kanani Kwaya.
Ehe. Okay. Wewe ndio mwenyekiti wa maombi.
Ndio kaka.
Kwa maana hiyo wewe ndio mlinzi, yani ndio umeshika katika ulimwengu wa roho.
Tumeshikilia kuta. Maandiko yanasema nimeweka walinzi katika kuta za Yerusalemu. Na sisi ndio walinzi kaka.
I say, wewe una kazi kubwa sana kwa sababu katika jambo lolote lile la kimungu bila maombi huwa hakuna kinachoenda mbele.
Aliwezi kwenda kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe alisema jambo hili haliwezekani pasipo kuomba na kufunga.
Pasipo kuomba na kufunga.
Yeah.
Okay, binafsi unajisikiaje?
Binafsi najisikia vizuri na namshukuru Mungu pia, na ni neema kwangu kuweza kupata fursa kama hii ya kuweza kusafiri kwenda Ujerumani kwa ajili ya kwenda kuitangaza Injili. Ya sikuwahi kuweza kufikiria hata siku moja kwamba nitaenda Ujerumani, lakini kwa neema na kibali nimeweza kupata hii nafasi.
Ndio. Unaweza kupata nafasi hiyo.
Ndio.
Dada, habari ya uzima?
Nzuri kabisa. Vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Hailes Mushi.
Joyce.
Siku ya leo unasafiri kwenda Ujerumani.
Yeah.
Unajisikiaje?
Yaani najisikia furaha, yani siwezi kuielezea furaha nilionao sasa hivi.
Huwezi kuielezea?
Yani kwa sababu ni first time sasa, yani mimi kwenda kupanda ndege kuingia kwenye mji mwingine.
Wacha we.
Yani wewe mwenyewe unaweza tu ukaelewa furaha nilionayo.
Vipi usiku kwanza umelala?
Usiku nimelala mimi. Yaani kwanza hiyo kulala yenyewe nilikuwa nalala kwa nukta nukta.
Mawenge mawenge hivi.
Ndoto ninazoota sasa nimeshafika Ujerumani.
I say, unaelezaje watazamaji ambao hasa vijana wenzako, mabinti wenzako ambao hawapendi kumtumikia Mungu?
Yani mi kwanza nawapa pole kwa kukataa kumtumikia Mungu, kwa sababu katika kanisa, yani ile kuingia kwanza tu kumtumikia Mungu, Mungu anakuonyesha faida za yeye kwamba yupo.
Ndio. I say, basi ubarikiwe sana Joyce, nawatakia safari njema.
Asante sana. Amen.
Maji unayetazama, nimeweza kubahatika kukutana na mchungaji ambaye ndiye kiongozi mkuu wa msafara huu wa hii timu nzima ya vijana ambao wanaelekea kwenda Ujerumani, na yeye mwenyewe binafsi naamini anasafiri na timu hii hapa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajisikiaje binafsi kupata fursa hii ya kusafiri na vijana wako kuelekea Ujerumani kwa ajili ya huduma?
Ninamshukuru Mungu kwa neema hii tu, lakini kubwa zaidi tumepata neema hii ya kumtukuza Mungu na kulitangaza jina la Yesu.
Ndio.
Nafikiri hilo ndilo la msingi sana kwangu.
Ndio. Vijana wako unaonaje maandalizi wako vipi? Wako vizuri au hauna wasiwasi nao?
Wako sawa sawa. Sina wasiwasi nao.
I say. Basi ubarikiwe sana mchungaji, na watakia safari njema.
Mungu akutunze.
Amina. Mpenzi mtazamaji, nipo na kiongozi wa msafara huu ya hii timu nzima ya CAHOGO'S ama Kanani Kwaya ambayo inasafiri siku ya leo kuelekea nchini Ujerumani.
Naitwa Kelvin Gospel.
Kelvin. Okay, napenda nizungumze na wewe kidogo kwa sababu wewe ndio kiongozi mkuu wa msafara huu. Wewe uliwahi kusafiri kwenda nchini Ujerumani kwa ajili ya kufanya maandalizi, na vipi mpaka sasa hivi timu nzima imekaje?
Timu kwa ujumla wake imejiandaa vizuri, na nikisema imejiandaa vizuri namaanisha kwa upande wa mazoezi ya nyimbo, vitu vyote ambavyo tunaenda kuvifanya kule, matamasha yaliyoandaliwa.
Ndio. Ndio.
Zaidi sana tumejiandaa pia kwa ajili ya uinjilisti, kwenda kuinjilisha kule.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa maandalizi kwa ujumla wa kweli tuko vizuri na tunamwamini Mungu kwamba yale tuliyojiandaa kwenda kuyafanya kule tutaenda kuyafanya vema.
Okay, na safari yenu mnaondoka leo hapa Arusha, mnapitia wapi na wapi?
Safari yetu tunaanzia leo Kia, ambapo tutakuwa na stop mbili.
Ndio.
Ya kwanza itakuwa Nairobi, alafu baadaye tutaondoka tena na stop ya pili itakuwa Paris.
Ndio.
Baada ya hapo ni moja kwa moja mpaka Frankfurt, Ujerumani.
Okay. Na huko Ujerumani mtakaa kwa muda gani?
Tuna kama wiki tatu kule, kuanzia leo ya tarehe 10, kuanzia kesho tarehe 13 tunapowasili mpaka tarehe 6 mwezi wa 6 ambao ndo tunatoka kule.
Ndio. Ndio. Mpaka tarehe 6 mwezi wa 6.
Ndio.
Ndio. Huko mnaenda hasa kuhudumu sehemu gani? Ni kanisani au ni mkutano au ni kitu gani hasa ambacho mmekilenga sana kwa?
Kule tunaenda kuhudumu ni sehemu nyingi, ndio, kwa sababu tunaenda kwa ajili ya shughuli moja kama nilivyosema, tunapeleka injili kule.
Ndio.
Kwa hiyo hatuendi tu kuhudumu kanisani, ila pia tutakuwa na kuhudumu nje, nikiwa namaanisha kwamba kunakuwa na matamasha ya nje.
Okay.
Pia kuna vitu kama flash mobs ambazo tutafanya tukiwa kule.
Okay. Naamini vijana wako wamekamilika, hakuna mwenye shida yoyote wala hakuna tatizo ambalo lilipo mpaka sasa hivi.
Kabisa, wote ni wazima na wana nguvu
Naona wote wanafurahia safari hii.
sana.
Okay. Basi kaka, nakutakia safari njema na watakieni kila la heri.
Asante sana.
Amina kaka.
Kwa ajili ya safari, tunaomba mtuombee sana kwa ajili ya kazi ya Mungu kuweza kuwafikia wale watu, lakini pia kwenye familia zenu, nyumbani kwenu, tunaomba ukitukumbuka tu tamka maneno mawili matatu kwa ajili ya CAHOGO'S Kingdom, nasi tutapata jambo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akubariki sana.